Watu ya Mzee Kibaki, na alitufundisha siasa safi, siasa organized, pana tusi watu, tukuwe na nidhamu, tusikizane. Siku ya kampeni itafika, watu watachagua viongozi. Mwenye anapata anashukuru Mungu, mwenye anakosa angojee, Mungu atamsaidia siku ingine. Ama nyinyi mnataka siasa ya kupigania makelele na vita? So Mzee Kibaki alifanya kazi yake. Uhuru Kenyatta, rais mstaafu, amefanya kazi yake. William Ruto is also doing his contribution. Kwa hivyo hii nchi yetu lazima tuishikilie, na sisi tunaamini ya kwamba uchumi wa mashinani ndio kipaumbele cha kuharakisha maendeleo ya taifa. So ukituona hapa siku ya leo, hatujakuja kutembea kama watalii. Tumekuja hapa kwa sababu kuna ahadi tulitoa. Tukasema ya kwamba, kwa mfano, tukasema wale hawana stima tutawekea. Vile tunavyoongea sasa, hii Nyeri County, projects zile zinaendelea hapa Nyeri County za last mile, za kuweka stima kwa nyumba ambazo hazina stima, ni projects za 847 million ya kuunganisha familia 10,600 ambao bado hawana stima. Hao wabunge wenu wanajua hiyo kazi inaendelea. Na PS, accounting officer, mwenye Rais Ruto ameambia asimamie budget ya stima Kenya mzima, anaitwa Alex Wachira, mtoto ya hapa Kieni. Kieni mtakosa stima kweli? So I want to assure you, the families that have no power today, you'll get it. Mheshimiwa, umesema umesongesha kidogo. Imefika 66%. We want 95, 99, 100%. Kuna parts of Kenya that are behind in connectivity. We want to equalize the whole country. Hata hii Mount Kenya, there are parts of Mount Kenya, some constituencies, connectivity iko juu, ingine iko chini. Nilikuwa constituency moja pale Kiambu. In fact, Kiambu County is 97%. Lakini kuna zingine area kama Kieni, kama huko Mbeere, Tharaka huko, iko chini. So Wachira, you have a job to do. Na sio Mount Kenya peke yake, Kenya mzima. Si namna hiyo? So Rais ameamrisha hiyo pesa ya Nyeri iongezwe. Hiyo nimesema 847 million to connect 10,600 households. Rais amesema hiyo pesa iongezwe by 600 million. Mmenisikia? Ndio ifike roughly 1.5 billion to connect about 15,000 households. But already the 847 is already working. Hapa Kieni constituency, out of the 847 in Kieni, 273 million worth of last mile projects is currently ongoing to connect an additional 2,755 households. Si umesikia naelewa mambo yenu? Umesikia nimefanya homework? So najua mahali kuna gap na mi naenda kusukuma, and you have a very hard working member of parliament. I think if the